Zaidi ya majuma 6 ya masomo. Shadrack Miti, KTN News.
Virusi vya korona vikiendelea kusambaa, maduka ya dawa yamekuwa tegemeo la wengi ambao wanahitaji vifaa tiba na vilevile huduma za dawa hiki kipindi. Mwanahabari wetu Beldeen Waliaula alizungumza na wahudumu wa maduka za dawa, yaani wanafamasia, ili kutueleza ni vipi biashara yao imeathirika na wanajikinga vipi kutokana na virusi vya korona.
Wakenya wengi huenda katika maduka ya dawa kupata angalau tembe za kupunguza maumivu kabla ya kuelekea hospitalini. Hili limewafanya wahudumu hawa wa maduka za dawa kuwa katika mstari wa mbele wakati wa kupambana na virusi vya COVID-19, kwani pia wanatoa huduma za afya kwa wateja wao.
Before Corona, we could easily give the homa. But right now, since we all know there is a COVID, we take a comprehensive patient history where we ask if it is that homa, for how long they have had it, if they have been having any fevers, their contact. It has been out of stock. Let me just...
Newton Embala ni mhudumu wa duka la dawa la New Lemoma Pharmacy hapa jijini Nairobi, na anatueleza ni vipi umeathirika na uwepo wa virusi hivi nchini.
Many people are not moving, so we see a few clients, but we are happy that majority of our clients have adopted to sending their prescriptions through WhatsApp, and we prepare and deliver to them.
Lakini pia duka hili la dawa limeweka mikakati kabambe ya kuhakikisha linawalinda wafanyikazi pamoja na wateja wao wanaofika hapo kununua madawa.
The first time a customer steps onto our entrance, there's someone guiding them to the water point where they either wash their hands with water and soap. Alternatively, they sanitize.
Before we come in, our temperatures are taken at the door and they are recorded. After serving each client, after touching the medications, we wash our hands and we also use the sanitizers in our pockets.
Kipindi hiki cha janga la korona, wahudumu wengi wa maduka ya dawa bado wanaendeleza jukumu lao la kuwauzia Wakenya madawa, huku wakiwa makini na tayari kuripoti kisa chochote cha mteja atakayeonyesha dalili za virusi vya korona.
When a patient is coughing, we take a patient history. Then from what we see, we advise the patients either to go to hospital or we give the appropriate medications where possible. But more so, we do advise them, especially for those who have got fever, we do advise them to go to the nearby health center.
Kama tu wahudumu wengine wa afya, wahudumu hao wa maduka ya dawa pia wanatoa huduma muhimu, haswa kuelimisha wateja wao kuhusu virusi hivi vya korona na njia.